Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haya, leo ni tarehe 7 ya mwezi huu wa 7 na mwaka ni huu wa 2025. Mambo haya nimeyasema mwaka jana. Huyu sio nabii. Huyu sio nabii. Haya yameanza kutokea. Kuna hiki kinaitwa Majid 27, kwamba watu wanaenda kuingia kwenye hiyo Majid 27. Narudia tena, nimeona kwa njia ya ndoto. Anaotaota. Mimi huaga kwenye ndoto zangu huwa zikoseagi. Sasa mimi naomba nishauri, yale ninayoongea msinipuuze, msinipuuze. Ni kweli nayaona kwa njia ya ndoto, naona vitu mwaka kabla, miwili, mitatu na kadhalika. Msinipuuze. Haya mambo nimeyazungumza mwaka uliopita kwenye mwezi wa 6 huko mwezi wa 7 mwaka jana, na leo yanaanza. Lengo sio huu uandamanaji, kuna kitu nyuma yake ambacho watu watakiingia muda sio mrefu. Na hicho kitu kwenye maono yale ni mfano kinaitwa Majid 27, Majid 27. Ni maandamano umeona yameanza tu vizuri tu kwa amani tu, lakini sikiliza wanachokiongea. Sikiliza wanachokiongea. Najua sio amani, sio amani, wana jambo lao. Na hili jambo lao kuna siku watakuja kuungana na bwana mmoja, alafu mambo itakuwa mbaya. Solution wapewe mtoto wao. Hebu kwanza angalia mambo haya ambayo niliyaongea, alafu na kitu ambacho kimetokea tena kabisa. Nikasema haya maandamano yako Metropo, pale msikiti wa Bondeni pale maeneo yale Mount Meru Mianzini, mpaka location nikasema ni maeneo haya. Alafu ona leo maeneo ni yale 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 yale, wakaenda mpaka Mount Meru kule kuchangia damu chupa ngapi zile, nafikiri ni 40. Ni jambo jema, lakini hapo nyuma kuna kitu kinakuja. Kama wasiposikilizwa, kuna kitu kinakuja, wanakwenda kufanya joint. Mambo haya sijui Ukristo, Uislamu, utaenda kuisha, utaisha, watu watafanya hivi hivi. Sasa watu wengine sisi ni hazina. Kuna mtu mmoja alisema mimi ni hazina ya chama. Mimi si chama, mimi ni Afrika. Kwa hiyo ilifaa kabisa niwasaidie. Ilifaa kabisa mimi niwasaidie. Yaani ilifaa kabisa. Hebu kwanza angalia, alafu nitarudi.
Naomba nitoe maana ya hii ndoto, naomba tu nisitafsiri, nitoe tu maana. Huko mbeleni nitakuwa nikitafsiri, maana hii ndoto ina uhatari katika nchi au katika mazingira. Kwa naomba tu nitoe maana. Naomba nianze na kutoa ujumbe serikalini. Kuna maandamano ya watu wenye asili ya Uarabu au watu wenye imani ya Kiarabu au watu wenye dini ya Kiarabu. Nimeona kuna maandamano yanakwenda kutokea. Narudia tena, tunatoa hizi nabii sio ili madhara yatokee. Tunatoa hizi nabii ili kuepusha madhara yasitokee. Narudia tena, kuna maandamano ya watu wenye asili ya Uarabu au watu wenye imani ya Kiarabu au watu wenye dini ya Kiarabu. Na hayo maandamano nimeyaona Arusha, maeneo ya kule Kaloleni, maeneo ya pale Mianzini, maeneo ya Metropole, maeneo ya kule Mount Meru, Mount Meru Hospital kule nimeona kuna maandamano yako. Maeneo ya pale soko kuu nikaona kikao hicho kinafanyika pale. Lakini pia kwenye maono yale nikaisikia sauti iliniambia kuna Majid 27, Majid 27. Akanambia hawa watu solution yao ni Majid 27, na kama wakiingia kwenye Majid 27 mambo ndio yatakuwa ni magumu sana, mambo ndio yatakuwa ni mabaya sana. Kama ni vurugu, itakuwa ni vurugu ya muda mrefu sana.
Kama ni maandamano yatakuwa ni ya muda mrefu sana. Kama ni athari zitakuwa za muda mrefu sana. Kama ni ubaya utakuwa na muda mrefu sana. Kama wakiingia kwenye Majidi 27. Na hiyo Majidi Bwana akanionyesha Majidi ni hii. Na pia epusha sana wasiingie hapa na usiwafunulie kama ni hii, ila kaishauri serikali waambie kwamba kuna maandamano ya watu wa asili ya Kiarabu au watu wenye imani ya Kiarabu au wenye dini ya Kiarabu. Na mimi hapa sisemi ni dini gani, lakini kwa lugha hii mmeshajua kwamba wenye asili hiyo ni nani. Inaanzia wapi? Arusha. Bwana akaniambia niwaambie nini? Wapeni mtoto wao. Bwana ananiambia niwaambie, wapeni mtoto wao, msitoboe gari lao, acheni wafike kule wanakotaka kufika, maana huo mzigo ni wa kwao. Tafsiri ya mzigo kibibilia, mzigo ni makusudi au ni malengo. Hayo malengo sio ya nchi, ni malengo yao wenyewe. Mtu kama akiona dini hii haimfai, si anaacha tu, anahamia dini nyingine au anahamia imani nyingine au anahamia asili nyingine, si maamuzi ya mtu. Nyie msiingilie. Nimeona kana kwamba mmetoboa tairi kwa siri, mkatoboa tairi wapate pancha ili wasifike. Sasa inapelekea maandamano. Narudia tena, msiingie kwenye mambo yao. Nimeona yanakuja maandamano ambayo yataanzia Arusha na kuzagaa nchi nzima, na kama pia wakishindwa kuyaanzishia Arusha, wataangalia mkoa wowote wakaanzia. Kwa hiyo wana miongozo yao ambayo wametengeneza ya kudumiana wao kwa wao. Nyinyi serikali mmeingia kuwazuia nini? Baada ya kuwazuia, matokeo yake Majidi 27 inakwenda kuamka, na ikiamka tu ni balaa. Kuyazuia hayo yasitokee, wapeni mtoto wa kwao. Nini kimetokea? Bosi wao sasa ameanzisha maandamano. Bosi wao, bosi wa hii dini ni nani? Bosi wa hii imani ni nani? Bosi wa hawa watu wenye asili ya Uarabu ni nani? Huyo ndio atakwenda kuyaanzisha. Nimezungumza lugha ya ndoto. Ndiyo atakayekwenda kuyaanzisha, na yataanza as soon as possible. Muda sio mrefu yataanza. Yazuieni. Mnazuiaje? Wapeni mtoto wao. Maana yale maandamano nilivyoangalia yalikuwa ndani yake yana imani, ndani yake yalikuwa yana udini, ndani yake yalikuwa yana uasilia, yana uasili. Kwa hiyo ni vigumu sana watu kuelewa. Bwana ananiambia niwaambie, wapeni mtoto wao, wapeni mtoto wao, msiwapasulie tairi, waacheni waende. Narudia tena, nimeona maandamano Arusha. Wakishindwa Arusha, wataanzisha mkoa wowote. Wakishindwa mkoa wowote, watakwenda kuanza hata kwenye ngazi ya kata. Yaani wataanza tu. Yaani hii movement wataianza tu. Narudia tena, wamepania hii movement, tena wana hasira. Nikawaona wana hasira iliyo kuu. Lakini sio tu hasira, na uchungu wa mtoto, maana hawajui mtoto wao amepotea au amekufa au yukoje. Yaani wako hivyo. Ukija katika mwili ukitazama ni kweli wana uchungu kweli, wanahisi kana kwamba wamedhulumiwa. Wanakwenda kuanza maandamano mabaya. Ogopa sana maandamano ya kiimani. Ogopa sana maandamano ya kiimani. Ogopa sana maandamano ya asili, maandamano ya kidini. Ogopa sana hayo maandamano, hayaishagi, hayaishi. Sasa kuyamaliza hayo, wapeni mtoto wao, maana ni ishu ya kwao, ni ishu inayohusu wao. Bwana asifiwe sana. Majidi 27, Majidi 27.
Baada ya kufa nabia.
Maadhimisho ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Hussein yamefanyika mkoani Arusha, huku jamii ya Waislamu ya Washia zaidi ya 1000 kutoka maeneo mbalimbali wakifanya maandamano kuanzia katika maeneo ya Eso hadi Bondeni mjini kati kwa lengo la kupinga ukatili, mauaji na unyanyasaji hapa nchini na duniani kwa ujumla. Shehe Abdurazaki Amiri Juma, kiongozi wa msikiti wa Zahara, amekemea matukio mbalimbali ikiwemo ya utekaji, ambapo ametaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ufanyike kwa uhuru na amani, ambapo katika tukio hilo wamechangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha chupa 45.
Mimi naitwa Sheikh Abdurazak Amiri Juma. Leo tumekutana hapa katika maandamano haya ya amani kwa ajili ya kuenzi tukio la kihistoria la kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni maandamano ya amani kwa sababu tunapigania amani na utulivu popote pale katika ardhi hii. Sisi Waislamu tumekutana leo hii kuitangazia dunia kwamba tunapinga ukatili, vurugu na fujo kwa viumbe wote na binadamu wote. Tunapinga ukatili dhidi ya watoto, wakina mama na wazee na vikongwe. Maandamano haya ni kwa ajili ya kutetea amani, na hasa sisi wa Tanzania wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi, tunataka kuwaambia Waislamu na walimwengu wote kwamba Waislamu ni dhidi ya vita, vurugu na ujambazi na ukatili. Tunawaomba Watanzania kupitia maandamano haya ya Imam Hussein kwamba uchaguzi wa mara hii uwe ni uchaguzi wa amani, tushikamane na kila mmoja aweze kufikisha sauti yake kwa utulivu na amani na pasiwepo na vurugu. Na tunawaomba vile vile Waislamu na wasiokuwa Waislamu wasishawishike kwa sababu za kidini kuweza kufanya vurugu katika nchi yao, kwa sababu watakaoumia ni watoto, wakina mama na wengine. Haya ni maandamano ya kibinadamu yanayomhusu kila anayepinga uhayawani. Katika nchi yetu tumegundua kwamba viongozi wa kisiasa wanaweza kutoa kauli za uchochezi, kauli za kibaguzi, na wanaweza kuchochea maandamano ya fujo kama tunavyoona katika nchi za jirani. Tunataka kusema kwamba ulimi ukitumika vibaya unaweza kuleta uharibifu katika nchi. Viongozi wa kisiasa wasitumie jukwaa la dini wala ukabila wala maeneo wanaotoka wananchi kupasua baina ya jamii. Tunawaomba viongozi wa kisiasa wawe ni sababu ya kuunganisha wananchi badala ya kuwatenganisha. Matukio ya utekaji ni matukio katili sana katika jamii. Familia ya Mtume ilitekwa, mateka walichukuliwa kutoka katika nchi mpaka nchi nyingine. Tunapinga sana utekaji, lakini vile vile tuna imani kubwa sana na serikali yetu kwamba serikali ina vyombo vyake vya kuweza kufanya utafiti, kuwagundua na kuwabaini wale wanaofanya ukatili. Kwa hiyo sisi Waislamu tunapinga kabisa suala la utekaji, lakini tuna imani sana na serikali yetu katika hatua wanazochukua kutafuta wale wanaohusika na utekaji.
Watu wachelewi. Anataka cheo, anataka cheo, hataki cheo. Najua, nawajua Watanzania, si ndugu zangu. Wa TZ ndugu zangu, nawajua vizuri. Anataka cheo, anataka cheo. Mungu atusaidie. Ameongea haya, anataka cheo. Hapana. Hapana. Mimi naongea ya mambo ili kusaidia nchi yangu Tanzania, lakini pia kusolve future problem. Unajua kila kizazi kina nabii wake, kila kizazi. Kwa mfano kizazi hiki cha watu wenye miaka sasa hivi 60 na kuendelea kinaisha. Kinakuja hiki cha watu wenye miaka 50 kitaisha, alafu 30 mpaka 49 ambapo ndo tuko sisi hapa. Yaani watu watake wasitake, kizazi cha kwetu kuna siku kitashika hatamu. Kwa hiyo sisi ndio wazee wajao wa nchi hii. Sasa tunayaona leo ili kutengeneza. Sasa hawa wazee hawataki kurithisha vitu. Hawataki. Hawataki. Ila mimi naongea tu vizuri hapa. Ilifaa kabisa niwasaidie, lakini nikaambulia viboko. Hebu niache. Lakini Mungu anawaona tu.
Mimi sina tatizo na nimwasamehe kabisa kabisa, na nimesamehe. Lakini haya, hii kitu inaitwa Majid 27, Majid 27 ndio inaanza, ndio inaanza. Wanaanzia wapi? Maandamano. Lakini pia mwangalie huyu mtoto wenu huyu ambaye anasema hiki alafu kinakuwa, anasema hiki alafu kinakuwa. Msimpuuze. Okay, msinipuuze. Fuatilia prophecy ambazo nimezitoa zote, zinatimia tu, zinatimia tu, na yaani zinatimia tu. Jamani, hata pia haya ambayo nimeongea juzi juzi hapa pia yatatimia. Mungu tu amewapa muda fulani hivi mtengeneze, msipuuze. Mimi nawashauri msipuuze, ndugu zangu, msipuuze hivi vitu. Ndio, wala msinitafute kuniongezea viboko. Vile vinanitosha. Viboko vile vinanitosha, wala msinitafute kuniongezea, vile vinanitosha, ila msipuuze haya ninayoongea hapa, msiyapuuze, msipuuze kwenye hili, msipuuze haya mambo. Sasa Majid hii inaenda kutokea, si kwamba ndio ipo, bado haijaja, ila inaenda kutokea. Yaani watu wataingia, solution wapewe mtoto wao, kwa sababu hii movement ni ya kidini, haya mambo ni ya kidini, ya kiimani. Na kabisa nikasema mambo haya ya kiimani yatafumuka, na kabisa mmeona yanafumuka. Lakini pia kuna ndugu zangu wengine, jamani, Watanzania mwelewe, mwelewe, mwelewe mambo. Kuna watu kabisa, wewe unajua kweli nikiongea mambo yao yakiwa, nikiongea ambayo hayawapendezi, wewe sio, wewe sio, mimi siongee mambo yenu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 yanasema, mstari wa pili anasema hivi: kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo husafishwa ili lizidi kuzaa. Mimi niliye mtumishi wa Mungu, kama nayasema haya kabisa, itakiwa tawi hili lisafishwe vizuri ili lizae, ili lizae vizuri, lakini tawi hili limeambulia viboko, badala lisafishwe vizuri ili lizae vizuri, nisaidie watu kuona miaka 5 mbele. Nikupangie uchaguzi unaokuja, nikupangie leo. Yaani uchaguzi ujao wa 2030 nikupangie sasa hivi. Nikala viboko, ila sawa tu, kama tatizo. Mambo haya ni ya mpito na kabisa naamini yameshapita kabisa. Kuna namba yangu inapita hapo chini vizuri, kwa hiyo unaweza pia ukaachilia hapo zaka yako pamoja na sadaka. Lakini pia kuna jambo la kiulinzi na usalama ambalo kama kanisa tumekaa tukazungumza kama ni vizuri jambo hili likafanyika kwa ajili ya usalama na ulinzi wa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo jambo hili nisingependa kuliongea hapa kwa sababu hizi za kiusalama. Lakini kuna ambao tayari nimewashirikisha na wengine wameanza kunichangia vizuri. Jambo hili linagharimu kama milioni 16, 17 mpaka 15. Na kuna watu ambao tayari wamenichangia fedha. Kwa hiyo na upungufu kama wa milioni 12, 13 ili niweze kulikamilisha. Kwa hiyo si vizuri nikaliongea hapa. Najua kabisa kuna watu Mungu amewabariki katika uchumi, basi ni vizuri ukanisapoti kwa ajili ya jambo hili. Hebu tufikiria, Mungu asingenitendea nisingerudi. Manake hii kazi unayofanya hapa isingeendelea tena. Kwa hiyo wakati mwingine pia tunapoongea mambo kama haya tusichukulie kawaida tu. Wewe Mungu amekubariki, unaweza kunisupport, nisupport tu, sababu huduma hii itakusaidia sana. Hata kama haita kusaidia wewe, basi itainua watoto wako. Kwa hiyo hebu utusaidie. Namba yangu inapita hapa chini, lakini pia tuna namba ya benki, tuna namba ya benki ya Equity, tuna namba ya benki ya NMB, tunazo namba za account za benki. Kwa hiyo unaweza kukasema alafu nikakupa hiyo namba. Kwa hiyo Bwana akubariki sana wewe ambaye utaguswa kuweza kunichangia kwenye jambo hili. Basi Bwana akubariki sana, uwe na wakati mwema. Tukutane baadaye kwenye maombi. Amen.